Naitwa Regina Kalima, afisa uhusiano mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma. Leo niko hapa hapa Amani Beach na lengo ikiwa ni kukupa elimu wewe hapo mtumiaji wa maji. Na leo hii nitakuonyesha ni namna gani tunatibu maji. Kama tunavyojua, maji yetu yanatoka katika ziwa Tanganyika, ziwa ambalo shughuli nyingi zinafanyika huko. Sisi KUWASA tunavyosema tunakupa maji safi na salama, nipo hapa kukuhakikishia hilo. KUWASA tupo site. Mhandisi, kwa mara ya mwisho tulikuwa hapa hapa Amani Beach na ulitueleza ni namna gani uzalishaji wa maji unafanyika, na nyuma yetu hapa ni eneo ambalo uzalishaji huo unafanyika. Sasa leo hii ningependa umwambie mwananchi ni kwa nini atumie maji yetu, kwa nini atumie maji ya KUWASA na asitumie maji ya ziwa Tanganyika ambapo shughuli nyingi zinafanyikia huko.
Ya, ni kweli kama ulivyosema, Ziwa Tanganyika ni ziwa ambalo kuna shughuli nyingi za kibinadamu zinaendelea pale, na sisi KUWASA tunachukua maji pale, lakini tunayatibu. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo naweza kuelezea wananchi kwamba watumie maji ya KUWASA kwani yametibiwa na yana ubora unaostahili. Kwa hiyo hapa nitaenda kuonyesha sasa namna maji ambavyo tunapoyachukua ziwani na namna tunavyoyatibu na kuyasambaza hadi kufika kwa wananchi. Na kama nilivyoeleza juzi, maji yakishachotwa pale ziwani kutoka kwenye ule mtambo na zile pampu, moja kwa moja yanasafirishwa hadi kwenye tenki hili hapa juu. Tenki hili lina ukubwa wa lita milioni 2 na ndio linapokea maji ya kwanza kutoka ziwani, na baada ya hapo yanapofika maji pale kwenye tenki hili ndipo kuyatibu kunaanzia hapo kwa kuweka dawa. Kwa tunaweza kwenda kuangalia na mwananchi aweze kuona ni namna gani tunatibu maji hayo.
Mtu anapozungumzia kuhusiana na tenki la lita milioni 2 unaweza ukasema ni kitu kidogo, lakini kwa kuangalia tupo juu ya tenki hilo na kwa kutazama tu kwa haraka haraka, hiki ni kiwanja ambacho kinaweza kikabeba takriban nyumba mbili. Kwa kweli hapa tunaona ni kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali. Je, unaweza ukazungumziaje kuhusiana na tenki hili?
Ya, ni kweli kama ulivyosema, tenki hili lina ujazo wa lita milioni 2. Ni tenki kubwa, lakini hii imetokana na usanifu wa mradi wenyewe. Na ni wazi kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana. Ni mradi huu umekosti kiasi cha shilingi milioni 42 na ni fedha nyingi sana ambayo imetolewa na serikali ya Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na ni jitihada ambazo zinafanywa kwa ajili ya kusaidia wananchi waweze kupata maji safi na salama. Tenki hili linapokea maji kutoka kwenye chanzo ambacho nimekuonyesha, na pampu zile, baada ya maji kuingia kwenye kile kisima, zile pampu ndio zinasukuma haya maji kuyaleta katika tenki hili. Hapa unaweza kuona sasa namna maji yanavyoingia kwenye hili tenki, na katika tenki hili ndio sehemu ambayo tunafanya dosing ya dawa ya kutibu maji. Kwa maana hapa ndio tunachanganya dawa kupitia sehemu hii, then maji, dawa ile inatiririka kuingia kwenye maji hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya kuua wadudu. Kwa Mamlaka ya Maji Kigoma tuna bahati. Sisi katika kutibu maji tunatibu kwa kuweka dawa pekee. Maji yetu ya kutoka Ziwa Tanganyika ni maji ambayo hayana turbidity kabisa. Kwa hiyo sisi ule uchafu mzito hatuhangaiki nao kwa sababu haupo kabisa. Maji yetu yanavyoonekana ni safi kabisa. Kwa hiyo tunachofanya ni kuweka dawa kwa ajili ya kuua wadudu ili iwe safi na salama. Kwa hiyo ndio maana sisi kazi kubwa tunayofanya katika kutibu maji ni kuongeza dawa kwa maana ya klorini kwa ajili ya kuua wadudu ambao wanakuwa kwenye maji na ambao huwa wanasambaza magonjwa ya kwenye maji.
Nyuma yangu hapa naona kuna jengo ambalo limeandikwa Kituo cha Tiba ya Maji Amani Beach. Mwananchi angependa kufahamu ni nini hasa kinafanyika katika jengo hilo, kwa sababu umetuambia kwamba tiba ya maji inafanyika katika tenki hili, na nini kinafanyika humo ndani? Je, tunaweza kuingia ili kujionea nini hasa kinafanyika humo ndani?
Ya, nafikiri tutaingia na kuweza kuona nini kinafanyika. Jengo hili kazi yake maalum, kuna mitambo hapo ndani na ni sehemu ambapo tunachanganyia ile dawa, kwa sababu dawa hii inakuja katika ndoo au mifuko. Kwa hiyo tunatakiwa tuichanganye na maji then iingie hapa kwenye tenki hili ikiwa katika hali ya kimiminika. Kwa hiyo katika jumba hii au jengo hili ndio sehemu ambapo kuna mitambo ambayo inatumika kwa ajili ya kuchanganya hii dawa then iweze kutiririka kuja katika tenki hili ikiwa katika hali ya kimiminika, na hiyo kazi nzima ya kutibu maji iweze kufanyika.
Nifuate.
Mhandisi, naona humu kuna matenki mawili. Je, unaweza kutuelezea matenki haya ni ya nini?
Matenki haya ndio yanafanya kazi kubwa ya kuchanganya dawa. Ile dawa baada ya kuwa tumefanya zile hesabu kwa maana ya calculations kwamba kwa leo tunatakiwa tuweke dawa kiasi gani, baada ya kuipima na kupata jawabu kwamba dawa inatakiwa kiasi gani, then unaichanganya katika matenki haya, na kama unavyoona kuna hizi mashine hapa juu zinafanya kazi ya kukoroga, kuchanganya ile dawa pamoja na maji ili iweze kuwa katika hali ya kimiminika. Then kama unavyoona kuna bomba hizi hapa chini, dawa baada ya kuchanganywa vizuri hapa na nini inatiririka taratibu kwenda chini ili iweze kwenda kuchanganywa kwenye maji pale kwenye tenki ile pale chini. Kwa ndio kazi kubwa ya jengo hili, lakini pia ni kazi kubwa ya tenki hizi mnazoziona hapa.
Nimesimama juu ya tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 2 hapa Amani Beach. Nikuhakikishie, tumia maji kutoka KUWASA, lipa bili yako ya maji, hakikisha unaunganisha maji kutoka KUWASA. Naitwa Regina Kalima, tupo site na bado tupo Amani Beach.